Wapendwa, leo ni siku ya furaha. Ni kweli siku ya furaha, siku ya furaha kwa ajili yetu sisi hapa duniani, lakini leo ni siku ya furaha huko mbinguni pia, kwa sababu mambo mazuri yanatendeka hapa katika kanisa letu. Ndugu zetu Paulo na Cecilia wamekuja mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, mbele ya waumini kwa ajili ya baraka kutoka Mwenyezi Mungu ili waweze kuanza maisha mapya, maisha ya sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Wamependeza, hawajapendeza? Tuwapongeze tena kwa makofi. Kwa binafsi mimi pia nawapongezeni sana kwa sababu ya ile hatua kubwa walichukua mbele ya Mungu na mbele ya kanisa, na wanatoa mfano mzuri kwa ajili yetu sisi waumini, kama wengine bado hawajafunga ndoa au wanaishi maisha ya kimada, wanatukaribisha pia sisi ni kwa ajili ya kufunga ndoa ili maisha yetu ibarikiwe na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ndio maisha Mungu anapenda sana. Lazima tuje mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ili maisha yetu tuwe na baraka za Mwenyezi Mungu katika familia zetu. Na tukiangalia katika masomo yetu ya leo, haya maisha wanaanza leo ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu, ni watu waishi pamoja katika familia. Ndio maana katika somo letu la kwanza tunasikia Mungu alisema si wema huyu mtu awe peke yake. Huyu mtu ni nani? Alikuwa nani? Huyu mtu awe, sio wema huyu mtu awe peke yake. Mtu alikuwa nani? Adamu. Sio Adamu awe peke yake. Nitamfanya nani? Msaidizi. Kwa nataka nimwambie Paulo leo amepata msaidizi, sio mfanyakazi. Tumsifu Yesu Kristo. Amepata nani? Msaidizi. Wakati mwingine tunakuwa na mawazo ni mfanyakazi. Unaweza kufanya kitu, kila kitu. Unaweza kumdharau au kuongea maneno mabaya au kuwa na hasira juu yake kwa sababu hajafanya vizuri. Sio mfanyakazi, ni msaidizi wake. Wanasaidiana katika maisha yao. Wakati mwingine wazazi wanawezesha watoto wao kufunga ndoa ili wapate nini? Wafanyakazi nyumbani, wapate wafanyakazi katika biashara. Hapana, wanafanya familia zao. Ndio maana mwisho wa somo letu la kwanza tumesikia, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na wanaanza familia yao. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu aliona mwanzo, siku ya kwanza wakati alimuumba mtu Adamu, aliona ana furaha. Ni kweli mwanamke ndio analeta furaha katika maisha ya nani? Maisha ya padri. Katika maisha ya mwanaume. Kweli sio kweli wakina baba au wanaume walioko hapa? Unaweza kuwa na furaha bila mwanamke? Hata uende umesoma shuleni, ukiona umepelekwa na wazazi wako, umepelekwa na shule ya seminari au shule ya wavulana tu unafurahi. Au wasichana wanaenda tu kwa shule ya wasichana peke yao wanafurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa sina bahati, kwanza utoto wangu sijakaa na mwanamke darasa moja. Labda nimefanya chuo hapa Jordan, Morogoro ndio hata tulikuwa sisi tu, lakini chuoni walikuwa na wanawake wengine. Kwa sababu wanaleta furaha katika maisha ya wanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa leo Cecilia analeta furaha katika maisha ya nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Na sio furaha tu, kuanzia leo Cecilia analeta pia changamoto pia, si ndio? Ni pia changamoto. Na Paulo alikuwa anaishi peke yake, alikuwa anaweza kutoka muda wote, kurudi muda wote, wazazi anawalazimisha sana kurudi kwa wakati. Lakini sasa hivi anaanza maisha na nani? Cecilia. Hawezi kutoka ovyo ovyo. Analeta pia na changamoto katika maisha yake. Jana amelala vizuri, sijui kama anaishi pamoja, mimi sijui. Jana juzi walikuwa wanalala vizuri. Ndio maana katika somo letu la kwanza, kabla ya kumuumba mwanamke au kumtengeneza mwanamke, alimpa Adamu nini? Usingizi. Usingizi. Ndio ile siku ile ya Adamu amelala vizuri, usingizi mzito, kesho yake anaingia hewa changamoto kwenye maisha yake, hawezi kulala vizuri. Ya maana Paulo sidhani ataweza kulala vizuri kuanzia kesho au leo. Kuna furaha na kuna changamoto. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Na wakati Mungu alimtengeneza mwanamke, na mara ya kwanza walimwona Adamu alimwona Eva. Adamu alimwona nani? Eva. Maneno gani alitamka? Mara moja akamwona, alitamka maneno gani? Huyu unasikia wewe? Cecilia pia asimame. Labda anakaa, sisi usimame. Sema huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Paulo arudia. Tumpe maiki. Huyu ni
Huyu ni mfupa katika nyama yangu.
Huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Huyu ni mfupa katika mifupa yangu na huyu ni nyama katika nyama yangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Maneno mazuri haya, si ndio? Kwa sababu Adamu alikuwa anamtambua Eva kama yeye. Lakini unaandika tu, unaandika haya meseji alafu una forward watu 10 mara moja kabla ya kulala. Sio kwa kutoka mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu alimwambia huyu mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe. Maana yake atatengeneza, ataunda familia mpya. Labda ni waruhusu tena hawa wawili wasimame mara moja tu. Simameni mara moja. Leo kuangalieni hawa watu. Angalieni hawa watu. Unaona vizuri? Rafiki, kuna kaka, kuna dada ya yenu, si ndio? Kuanzia kesho hawako kwenye familia yenu. Hii inatengeneza familia yenu. Usimruhusu, usikubali au msikubali mtu yote kuingia katika maisha yenu bila ruhusa yenu. Shida inaleta wanaingia, ninyi mnaweza kuwa wageni wao, lakini msiingie kuvuruga au kuharibu maisha yao. Na nyinyi pia msiwaalike au Paulo asimlete rafiki yake bila ruhusa ya nani? Cecilia. Wasikubali mtu yote, yani hata akiwa baba, ukipata shida yoyote, changamoto yoyote, wasiingie katika maisha yenu bila ruhusa yenu. Kama unataka ushauri kualike, nyinyi pia msiingie ovyo ovyo kwenye maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu nyinyi ndio mashahidi wa ndoa ya leo, ni kuja kuwaombea na kuwasaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Na somo letu la pili tumeona msingi wa maisha ya familia ni upendo. Paulo anaongea kwa Wakorintho, upendo ni msingi wa maisha. Bila upendo hatuwezi kusonga mbele. Upendo, uaminifu na ushirikiano. Haya mambo matatu ukiwa nao maisha yanaenda vizuri. Upendo, uaminifu na nini? Ushirikiano. Kumpenda mwenzake na kuwa na uaminifu kwake na pia nini? Kuwa na ushirikiano. Kila jambo katika familia mnafanya kwa ushirikiano. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukiangalia katika Injili ya leo, harusi ya Kana, hapo kuna jambo tunaweza kujifunza. Harusi ya Kana. Kwenye harusi ya Kana walikuwa kina nani? Yesu, Mariamu na wanafunzi wake. Ile familia imepata changamoto. Changamoto gani? Wamepungukiwa na nini? Divai. Hawana divai. Na Mariamu aligundua kwamba hawana divai. Na tuwaalike hawa Yesu, Mariamu na Yosefu katika familia zetu. Tukianza kuishi bila hao, ndio maana lazima kuwa na picha ya familia takatifu katika familia zetu. Yesu, Mariamu na Yosefu. Kwa sababu wamealika hawa Yesu na Mariamu katika familia yao, na Mariamu aligundua upungufu ya maisha yao, ile sherehe. Ukimwalika Maria, Mama Maria aliweza kugundua upungufu ya maisha yetu. Tunakuwa na upungufu. Leo Cecilia anaonekana kama malaika, amevaa vizuri nguo nyeupe, anapendeza. Baada ya miaka 20, 30 atazaa watoto kama 4, 5, 6. Sidhani ngozi inang'aa kama hii. Atakuwa mama, atakuwa bibi, anazeka. Na hata hivyo hivyo baba pia, Paulo. Sasa hiyo ana nguvu nyingi, anafanya kazi kwa bidii. Baada ya miaka kadhaa anazeka, lakini maisha lazima iendelee. Kwa sababu maisha yetu ya ndoa ni agano, ni agano ya ndoa. Kitu gani inawatenganisha? Kifo, sio kitu kingine, sio umri. Sio akizeka tu anamwona Paulo kesho au baada ya miaka kadhaa huyu amekuwa bibi, nimtafute mwingine. Hapana. Kifo ndio kinawatenganisha wawe pamoja. Na upungufu mwingine, sio anaonekana kama malaika, alikuwa na hasira yake, alikuwa na kiburi chake, upungufu mwingi tu ya maisha. Na Mama Maria atatusaidia tukimwalika. Mama Maria anaweza kutusaidia kujua upungufu wa maisha yetu, na kijua anapeleka ombi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama alifanya katika familia ya Kana. Wakati aligundua upungufu ya divai, akapeleka ombi lake kwa nani? Kwa Yesu, na alifanya miujiza pale. Hivyo hivyo Mama Maria anaweza kugundua tatizo la familia yenu, anaweza kupelekwa haya maombi. Ukiomba maombezi yake anapeleka kwa Bikira Maria na Yesu Kristo, na anatupa baraka kwa njia ya maombezi ya nani? Bikira Maria. Kwa lazima katika familia zetu tumwalike Mama Maria, tusali rosari katika familia zetu ili tuwe na mwombezi mkubwa ya Mama Maria, ili tuweze kupata au kuchota baraka kwa njia ya maombezi yake kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu wapendwa, tumekuja hapa tuwasaidia vijana wetu kwa njia ya maombezi yetu, kwa njia ya sala zetu, na pia kwa njia ya uwezo wetu kuwasaidia wanaanza maisha mapya. Kwa wakati wa misa hii tuombee hawa ili waweze kuingia vizuri katika familia ya sakramenti ya ndoa na kuishi vizuri katika familia. Tumsifu Yesu Kristo.